Karibu tena mtazamaji wa Azam TV. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani. Kwa wiki hii tutaangazia robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Tutayatambua mabao bora 10 pamoja na saves 5 kali. Pia tutapata nafasi ya kumpa heshima yake mkali wetu wa wiki kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports, huku lenzi ya kamera yetu tutaona imenasa nini. Mabao 10 bora kwenye robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ni kama ifuatavyo. Namba 10, Raphael Daud Loth, Simba dhidi ya Ihefu.
Never Tigere kapira moja ndani, nafasi ndani ya kamba, anauweka mpira katika nyavu zile, ilipotea Aishi Manula. Raphael Daud Loth anashangilia bao ambalo limefungwa na Raphael Daud. Tazama faul ambayo ilizaa bao, mpira kutenga ule ukaenda kupigwa na Never Tigere. Raphael Daud kaenda kuweka katika kamba, tazama kichwa kile kimekwenda akapotea Aishi Salum Manula.
Namba 9, Saido Ntibazonkiza, Simba dhidi ya Ihefu.
Yaya Mbegu anapoteza mali, Saido Ntibazonkiza, Saido Ntibazonkiza na Jean Baleke. Hii ni adhabu fauka al-adhab kwa Ihefu, wajukuu Mbogo Maji, adhabu juu ya adhabu. Bao la 4 kwa Simba. Saido Ntibazonkiza anauweka mpira ule ndani ya kamba zile, na mashabiki wa Simba wakiwa na furaha. Shaban Kado waliupoteza ule mpira. Yaya Mbegu alikwenda kuanza ile pasi kwa Shaban Kado, akarudisha kwa Yaya Mbegu, akateleza. Kwa bahati mbaya tu akauwai Saido, akaenda kuweka ndani ya kamba zile za Ihefu. Mabao 4. Nilisema hapo awali wakati nafanya opening ya mechi kwamba mechi nyingi nikitangaza hapa Chamazi zinakuwa na mabao mengi sana, na mpaka sasa tayari 4. Mara ya mwisho nilitangaza michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports, Azam dhidi ya Malimao, Azam akipata mabao 9-0.
Namba 8, Bright Adjei, Singida Big Stars dhidi ya Mbeya City.
Bruno Barroso, Nixon Clement Kibabage wekwa ndani kule, Kazadi anapotea. Adjei! Bright, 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 brightness. It's brighter than bright. Ni Bright Adjei. Dakika 3 chungu kweli kweli kwa Mbeya City ambao alianzishwa na Clement Nixon Kibabage. Angalia namna ambavyo ameukuta ule mpira na kushindilia NYAVUNI, kufanya hesabu kuwa ni 2-0. Hapa ndipo ambapo unaweza ukaanza kuona safari ni nzuri kwa upande mmoja.
Namba 7, Jean Baleke Otto, Simba dhidi ya Ihefu.
Kinunga kwa Joash Achieng Onyango, Zimbwe Mohamed Hussein weka mpira moja mrefu huku, jaribu kutoroka Israel Patrick Mwenda, Mwenda Israel Patrick, nafasi Baleke, 3. Jean Baleke anaomba njoni, njoni, njoni wanangu, njoni. Bao 3 kwa Simba. Jean Baleke, nilisema utulivu wake Jean Baleke anaweza kapiga hat-trick leo. Anafunga bao 3 kwa Simba na hat-trick kwake Jean Baleke. Katika usajili ambao Simba wamelamba dume msimu huu ni kwa Jean Baleke. Matunda ya usajili wa Jean Baleke, Amduni akiwa anaonekana naye kama anakubali kubali hivi. Tazama Israel Patrick Mwenda alikuwa mbishi katika kupata ule mpira na akafanikiwa. Kazi aliyoifanya ni Jean Baleke, ni kama kutengewa uji tu sasa na kunywa, akifunga bao la 3 katika zile net ama zile kamba ambazo zinapendeza kweli kweli za uwanja wa Azam Complex. Hapa Chamazi mabao 3 kwa Simba, wajukuu wa Mbogo Maji bado hawajapata.
Namba 6, Fiston Mayele, Yanga dhidi ya Geita Gold.
Kibwana Shomari, Sure Boy ameiweka kwa Tuisila Kisinda sasa na mbio zake, inawekwa ndani, Mayele!
Kalala Mayele anapokuwa Mayele muda wote kunakuwa na hatari inaweza kutokea. Wametoa sasa Geita, wametoa Geita. Mbio za Shoboy alitanguliza ile kwa Tuisila Kisinda, amechomoka kama mshale, akamwekea tu Fiston Kalala Mayele, akaugusa kidogo tu ule mpira ukampita Mark Arthur Arakaza. Bao la kwanza kwa wananchi katika mchezo wa leo. Utatoa utoi, wametoa Geita. Geita wametoa. Tari sana Fiston Kalala Mayele.
Namba 5, Pape Osman Sakho, Simba dhidi ya Ihefu.
Kwenda kucheza tena ile mali Chama kaigusa nafasi kwa Simba tena, Pape Osman Sakho. Oh. Pape Osman Sakho, 5 kwa Simba. Pasi zilianza, pasi ya tatu ikaenda kwa Chama Clatous akaubetua ule mpira. Pasi ya nne ikaenda kwa Pape Osman Sakho. Pasi ya tano ikaenda kwenye nyavu zile za Ihefu. Pasi tano zimefika kwenye zile kamba. Unaweza kujiuliza wakati mwingine unaweza kupiga hata pasi 20 zisiingie kwenye kamba. Simba amepiga pasi tano tu na kuweka mpira ndani ya kamba wakiwa lazima.
Namba 4, Eliud Ambokile, Singida Big Stars dhidi ya Mbeya City.
Machezo haya inagongwa kule, oh, NYAVUNI. Eliudi David Ambokile ambaye ameingia kipindi cha pili anaondoa sifuri na kuweka moja. Nimekuambia kipindi cha pili Mbeya City wameingia kwa nguvu tofauti na ambavyo walianza. Walipitishwa mpira mmoja hivi wakategeana mabeki wa katikati Serge Pascal Wawa pamoja na mwenzie Kano Biemes Geikwema walikuwa hawajajipanga vyema. Eliudi
Namba 3, Jean Baleke Oto, Simba dhidi ya Ihefu.
Patrick Mwenda, Yaya Mbegu na mali Peter Samson Mwalianzi anaambia inuka Peter, jaribu kipu sasa Jean Baleke. Baleke! Yes, Jean Baleke! Huyo ndio Jean Baleke anafunga bao la pili. Shaban Kado kama anaadhibiwa tu hivi. Pasi ya upendo kweli kweli Jean Baleke. Mashabiki wa Simba katika kilele cha furaha. Robertinho Oliver, tujaona ile shangilia yake bado. Tazama bend hapo ambayo alikuwa amefanya Simba. Kibu Denis Prosper alikwenda kumwekea tu ile Jean Baleke, left foot yake kaenda moja kwa moja kwenye kamba zile kumwacha Shaban Kado akiwa hana la kufanya, akiwa ameduaa tu katika mishamba ya mpunga kule Mbarali, asijue nini cha kufanya, lakini ndio msumari mwingine wa Jean Baleke.
Namba 2, Abdul Suleiman Sopu, Azam FC dhidi ya Mtibwa Sugar.
Anapita Idris Mbombo, inatengwa pasi nzuri kwa Abdul Suleiman Sopu ambaye anatokea na kuweka kamba ya pili. What a combination! Kwa hapa akitazama huu mchezo, Kitenge yule aulisetiwa mpira vizuri sana kwa Abdul Suleiman Sopu kutoka kwa Idris Mbombo, alicontrol, aliuficha vizuri kwenye tauro kisha akaunyanyua. Sopu ambaye alikuwa kwenye mwendo aliuomba na akasema ulichokiomba basi umekipata. Pasi nzuri, bao zuri linafungwa na Azam.
Na nambari 1 ni Bruno Gomes, Singida Big Stars dhidi ya Mbeya City.
Bright Adjei anapenyezewa tena Bruno Barroso. Haya, safari yupo onside. Barroso anampangusa mtu. Barroso! Bruno! Huyu ni Bruno Gomes Barroso. Ni mtu mwanzo Gomez. Alichukua ile akasogea.
Kipa akatokea kamlamba chenga, akabaki yeye na nyavu, akausukuma tule mpira kunyavu, akimwacha mlinda mlango akitambaa kama alivyofanya Kenneth Godfrey Kunambi. Goli la tatu katika mashindano, goli la pili kwenye mechi ya leo na goli la nne kwa upande
Na saves bora 5 kwa wiki hii ni kama ifuatavyo. Namba 5, Beno Kakolanya, Simba dhidi ya Ihefu.
Anapambana Samuel John, kamata Beno David, zao la Academy ya Azam Football Club.
Namba 4, Benedict Haule, Singida Big Stars dhidi ya Mbeya City.
Salum Ramadhani Kihimbwa. Kihimbwa unamtoka mlinda mlango bado. Haya, Eliud Ambokile anaitenga nje ya 18, inakwenda wekwa moja ya moto goli kweli.
Namba 3, Mohamed Hussein, Singida Big Stars dhidi ya Mbeya City.
Kaka kwenye net. Cheza kule poteza Baroso.
Namba 2, Mohamed Makaka, Azam FC dhidi ya Mtibwa Sugar.
Yuko nyuma ya mpira. Ayub Lianga kwenda kusave ile. Mohamed Makaka ulipigwa ule mpira moja kwa moja, akajituma na kwenda kusave Mohamed.
Na nambari 1 ni Mohamed Makaka, Azam FC dhidi ya Mtibwa Sugar.
Abdallah Eli tamaliza mpira ambao unafika kwa Lusajo, ina mimino cross ndani tena kwa Idris Mbombo.
Na mkali wetu kwa wiki hii ni nyota wa kimataifa wa DRC Jean Otho Baleke anayewatumikia wababe kutoka mitaa ya Msimbazi Kariakoo, Simba Sports Club. Katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, Baleke aliweka kambani mabao matatu dhidi ya Walima Mpunga kutokea Mbarali Mbeya, akifanya hivyo kwenye dakika 30 tu za kwanza kumaliza shughuli na kuhakikisha Simba safari ya Mtwara na Ngwanda sijaona kwenye nusu fainali dhidi ya Azam FC inapatikana.
Anaambia inuka, pita, jaribu kipude sasa Jean Baleke. Baleke! Yes, Jean Baleke! Huyo ndio Jean Baleke.
Baleke alikuwa chachu ya ushindi wa Simba ambao waliibugiza Ihefu mabao matano na yeye binafsi akiingia kwenye rekodi ya kufunga mabao katika michuano yote aliyoshiriki na Simba ndani ya muda mfupi toka ajiunge na wanamsimbazi dirisha dogo la usajili.
Jaribu kutoroka Israel Patrick Mwenda. Mwenda Israel Patrick, nafasi Baleke tatu. Jean Baleke anaomba njoni, njoni, njoni wanangu, njoni. Bao tatu kwa Simba. Jean Baleke, nilisema utulivu wake Jean Baleke anaweza kapiga hat-trick leo. Anafunga bao tatu kwa Simba na hat-trick kwake Jean Baleke.
Lenzi ya kamera yetu wiki hii imemnasa mlinda mlango wa Geita Gold baada ya kufuata mkwaju wa maana wa Aziz Ki akaukosa. Kwa jitihada zote alizozifanya hakuwa na jinsi bali kuwaita madaktari ili kama kuruka aliruka haswa. Ila je, aliagana na nyonga?
Ulipigwa ule mshale, lango likatikisika, dhoruba ilikuwa kali kweli kweli, na yuko pale chini mlinda mlango Mark Arakaza. Bunduki ya maana mno, ukisikia bunduki ya maana ni ya namna hii ambayo imepigwa na Stefan.